Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezindua kituo cha utoaji huduma cha dharura cha Jeshi la Magereza ambacho sasa kitaweza kutoa huduma kwa wananchi wote na wa jimbo la Ukonga kutokana na uwepo wa vifaa tiba vya kisasa. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Akizungumza muda mfupi baada ya kutembelea na kukagua vitengo vya utoaji huduma mbalimbali, Bwana Makalla amemshukuru Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuimarisha sekta ya afya, ambapo katika kituo hicho ametoa kiasi cha shilingi milioni 950 ambapo milioni 600 zimenunua vifaa tiba.
Rais muone sasa namna anavyowapenda jeshi la magereza na wananchi wa kata hizi mpatao 900,000. Akatenga fedha katika mgao alio baada ya kupata fedha zile za maendeleo kwa ubunifu wake akazigawa, akakumbuka na hapa magereza kwamba kujengwe jengo la dharura. Wote tumshukuru Mheshimiwa Rais.
Jimbo letu lina zaidi ya wakazi wananchi 900,000 ambayo inafanana na mkoa. Ukiangalia matarajio ya kuwa na hospitali ni hospitali ya Kivule na Chanika. Ombi ambalo watu hao wamekupa, diwani amekupatia na kina mama pale, tuone kituo hiki kinawezaje kupanda hadhi ya kuwa hospitali.
Mkuu wa Jeshi la Magereza mkoa wa Dar es Salaam George Wambura amesema kukamilika kwa kituo hicho kumekuwa na msaada mkubwa kwa wananchi wanaoishi katika eneo hilo la Ukonga, ambapo sasa wamekuwa wakifika na kupata huduma mbalimbali za kitabibu.
Hili jengo kama wanavyosema limekamilika kwa asilimia 95, kwa hiyo imebaki asilimia 5. Kwa hiyo tunajua kwa juhudi na bidii mbalimbali na jinsi wanavyolipigania hili jengo, tuna imani litakamilika ndani ya muda mfupi na hatimaye kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana mkuu wa mkoa, mkurugenzi, kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutupigania hatimaye hili jengo liweze kuisha kwa wakati. Tunawashukuru sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleiman.